Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Ndugu viongozi, uamuzi huu wa kulipa baraza jukumu hili la kuunda mfumo wa kutunza taarifa za wanafunzi wa shule za msingi Tanzania bara umefanyika kwa ufasaha kabisa. Natambua hapo katikati baraza limekuwa na changamoto mbalimbali, lakini mwisho wa siku kazi hii imefanyika. Kulikuwa na changamoto, hawajazisema tu hapo, wamepitia hatua nyingi. Tunafanya hivi, tunasawasisha hili badala ya kutunza lingine, lakini mwisho wamefikia mahali ambapo sasa wanasimama kifua mbele. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe malengo ya wizara katika kuanzisha mfumo huu. Kwanza ilikuwa ni kuandikisha wanafunzi wote wa shule za msingi Tanzania bara wawe wanatambulika wakati wowote kutoka mahali popote, kama alivyosema wizarani pale, ukiwa ofisini unaweza ukakliki ukaona shule kule Namtumbo, shule fulani ina hali gani. Ngazi ya mkoa vivyo hivyo, ngazi ya wilaya hivyo hivyo, ngazi ya kata na kuendelea. Lakini vile vile ilikuwa kuna lengo la kutoa namba maalum ya utambulisho, unique identification number, kwa wanafunzi wote. Na hiyo nafikiri bwana Badru atakuwa ameifurahia sana hii, kwa sababu sasa yeye anapotoa mikopo kule huwa anataka kujua huyu mwanafunzi ametoka wapi na nini, ambaye lete sijui form gani, jaza hivi. Sasa hivi wala atakuwa hana shida hiyo. Kama mifumo hii ikiunganishwa, yeye atakuwa naye anaangalia tu, huyu anaomba mkopo, alisoma shule gani, ataona historia yake yote, na kwa hiyo itamrahisishia kufanya maamuzi yake. Taasisi ya Elimu Tanzania nao wanaposambaza machapisho yao ni rahisi kujua kuna wanafunzi wangapi katika nchi hii, tena kwa kila shule, kila wilaya, kila halmashauri na namna hiyo. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni kufuatilia taarifa za matokeo ya mwanafunzi katika ngazi za shule, halmashauri, mikoa. Na hii pia inawasaidia hata watu wa TCU nao hawatadanganywa tena, watajua matokeo ya mwanafunzi kwa kila eneo. Hata akisema huyu unajua mtihani huu mtihani unajua anaweza kaa amefanya hivi na hivi, anasema tuangalie basi huko darasani alikuwa anafanyaje. Wana click tu wanamuona yule. Kwa hiyo tumefika mbali. Kwa kweli tumeingia katika dunia ya kwanza kwa namna fulani, bado lakini tunaelekea huko. Kwa hiyo ni ukweli ulio dhahiri kuwa mfumo huu una umuhimu mkubwa sana katika sekta yetu ya elimu hapa nchini. Sote tunazitambua changamoto ambazo tulikuwa nazo siku za nyuma na tutaendelea kuzipunguza taratibu taratibu kadri fursa zinavyopatikana. Ni furaha kubwa na ni mafanikio makubwa kuona kuwa leo tunazindua mfumo huu wa kutunza takwimu na taarifa hizi. Katika shughuli hii yamekamilika kwa ukamilifu, ya kuunda mfumo yametekelezeka kikamilifu, na umetuambia kwamba wanafunzi wote sasa nchi nzima kwa shule za msingi wameshaandikishwa na wanapatikana katika takwimu hizi, pamoja na kupewa zile namba ambazo tulikuwa tumezisema tangu pale awali, na wataendelea nazo mpaka kufikia ngazi za elimu ya juu, na itakuwa rahisi kwetu kufuatilia kadri wanavyosoma. Lakini vile vile umesema mfumo umewezesha kuhifadhi matokeo ya upimaji wa kitaifa katika ngazi za shule, hivyo kuwezesha halmashauri na wadau wengine wote kufahamu namna ambavyo wanafunzi wetu wanaenenda katika mfumo wao wa elimu. Swala la uhamisho wa wanafunzi umezungumza kwamba sasa litarahisishwa, tutaondokana na kazi za kutumia makaratasi. Nadhani sasa maofisa watakuwa wanawasiliana kimfumo. Kwa hiyo na wenyewe pia tunawapongeza kwa hilo.
Kwa niaba ya wafadhili ambao wanafadhili huu mfuko wa maendeleo ya elimu, Global Partnership for Education, mimi ni mwakilishi kutokea kule ubalozi wa Sweden, na kama nilivyotambulishwa ninaitwa Stella Mayenje. Ninaamini kabisa ya kwamba huu mfumo utatusaidia sana kama serikali na kama nchi yetu kupunguza gharama nyingi na kupunguza kuwa na mifumo mingi ambayo tumekuwa nayo, aidha ya kuhamisha watoto kutoka shule moja kwenda shule nyingine au ya kukusanya na kuweka takwimu zetu kwa pamoja. Na ninaamini kabisa ya kwamba huu mfumo utakapokuwa tayari kabisa, umekuwa piloted kwa muda mrefu, na sasa hivi ninaamini kabisa kwa sababu tumefikia kipindi cha launching, ninaamini huu mfumo utakuwa uko tayari kuanza kufanyiwa kazi.
Kwa hiyo ninapenda kwanza kuwa congratulate NECTA kwa kufanikisha hili. Kwa kweli ni hatua ya juu, lakini ninaamini kabisa ya kwamba kama tukiweza kufanya vizuri zaidi, huu mfumo unaweza ukaunganishwa hata na mifumo mingine. Tumekuwa tuna mambo ya vizazi na vifo, vyeti vya watoto, tunakuwa tuna mifumo mingine kwa ajili ya higher education, mwanafunzi anapoingia chuo kikuu. Sasa nilikuwa ninatamani kuona ya kwamba tangu mtoto anapozaliwa, anapokuwa registered, kuwe na mfumo mmoja, anakuwa registered, anapokuwa mtu mzima kwenda primary, anaenda primary kwenye the same system, anapoenda sekondari, anapoenda chuo kikuu, the same number inaweza ikatumika. Lakini inaweza ikatusaidia hata tunapozungumzia, tunapokuwa na national ID, tunapotafuta passport, we could use the same system kutusaidia kuharmonize na kuhakikisha kwamba vitu vyote vimekaa pamoja.